Wafanyabiashara wanaonunua na kusafirisha viazi kutoka wilaya ya Lushoto kwenda katika masoko jijini Tanga wamelalamikia halmashauri ya wilaya kukamata magari ya mizigo kisha kuwatoza faini zinazopingana na sheria ya vipimo sura nambari 340 kuhusu ufungashaji wa mazao mashambani. Kutoka Lushoto mkoani Tanga, William Ngazija anayo taarifa zaidi.
Yaani nataka hesabu yangu hapa na nalipia hapa hapa. Angalia.
Ni kilio cha wafanyabiashara kutoka katika jiji la Tanga ambapo wamekuwa wakisafirisha mazao yao kutoka wilaya tofauti hapa nchini ikiwemo Lushoto, ambapo wameiomba serikali kuingilia kati, hasa ikizingatiwa kuwa ushuru unaotozwa haulingani wala kushirikishwa kwa wafanyabiashara.
Tunawazuia kwa sababu ya rumbesa. Nikaamua kutovuka geti. Bango lile pale linasema hivi, simama kwa ajili ya ukaguzi wa mazao. Nimesimama. Wamekataa kutoa risiti jana, wanakuja kutoa risiti saa 6 mchana kuona vyombo vya sheria vimefika hapa.
Hivi kweli ukiangalia ni kiazi ambacho kina rumbesa kweli? Kilo 90, 95. Hawana mizani ya kupima, lakini wanasema ni rumbesa.
Hata hivyo, ITV imefika hadi makao makuu ya halmashauri ya wilaya, kisha mkurugenzi pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hiyo ya Lushoto wakijibu malalamiko hayo.
Lakini unakuta wafanyabiashara wanaweza kwenda kule kule kwa mkulima shambani ili kuweza kununua mazao. Kwa hiyo alielekeza kwamba ataandikia barua ili wafanyabiashara pia wahakikishe wana mizani wanapoenda kwa yule mkulima huko ndani, huko vijijini, yani wanunue yale mazao yao, yani wahakikishe yamepimwa.
Ni vizuri sasa wakatumia mizani katika kununua, lakini pia sisi jukumu letu kama halmashauri tutatoa elimu pia kwa wakulima wawe tayari kuuza mazao yao kwa mizani.
Kwa mujibu wa waraka wa Wizara ya Viwanda na Biashara, wakala wa vipimo ofisi ya mkoa wa Tanga, ambayo ITV inayo nakala yake, mazao yafungashwe kwa uzito wa kilo 100 na ongezeko la kilo hadi 5 unavumilika kisheria na si vinginevyo. Kutoka hapa katika eneo la Nyasa lililopo wilayani Lushoto mkoa wa Tanga, ni William Mgazija, ITV.